Sasa nataka uandike kichwa cha somo la leo, Life of Christ. Kama unajua Kiingereza, andika Life of Christ. Life of Christ ama maisha ya Kristo. Hallelujah. Life of Christ. Hiyo iwe ni kichwa kikubwa ambacho tutaenda nacho kwa kipindi kadha wa kadha, lakini kiwepo kichwa kidogo kinaandikwa utii. Utii. Kichwa kikubwa maisha ya Yesu ama Life of Christ, kichwa cha chini yake andika utii. Amen. Amen. Fumba macho yako tuombe. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa rehema nyingi na neema. Sante kwa mkono wako wenye nguvu. Endelea kutusemesha kwa neno lako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Life of Christ, maisha ya Kristo. Alafu kichwa kidogo cha somo kinaitwa utii. Utii. Sasa tunapoongea kwa habari ya maisha ya Kristo hapa duniani, ndio kielelezo cha maisha ya Mkristo. Yaani utaitwa Mkristo kwa sababu ya maisha ya Ukristo yanayoonekana ndani yako. Na ndio maana watu husema, na ndivyo ilivyo, Ukristo sio jina. Wanasema Ukristo ni maisha. Ni maisha. Yesu alipokuja duniani aliishi. Alipozaliwa alikuwa, akaanza kazi, akaimaliza kazi. Alikuwa kwenye maisha. Yale maisha toka anazaliwa, ambayo mengine yameainishwa kwenye Biblia, mengine hayajaainishwa, lakini tunayangalia yale yaliyoainishwa kwenye Biblia, mpaka anakufa, mpaka anapaa. Hapa palikuwa na maisha aliyoyaishi, ambao waliokuwa wakitembea nao, waliokuwa wakitembea naye wameandika. Mmoja ya watu waliokuwa wakitembea naye ni wale zile Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Ni watu wale ambao wamekaa na Yesu namna hii. Na ndio maana katika uandishi wao tunasema wale ni wanaitwa eyewitness, yani wanaandika walichokiona. Kwa kilichoandikwa katika zile Injili ni maisha ya Yesu. Wanaandika walichokiona kwa sababu walikuwa naye. Na ndio maana ukuta tu kuna sehemu lugha tu zinatofautiana, kwa sababu kama wote mmeona kitu hamwezi mkaongea kwa sentensi zinazofanana. Lakini unaanza kuona ya kwamba hichi alichoongea Marko, mbona na Mathayo amekiongea? Kila mmoja anajaribu kuwakilisha kila alichokiona. Kila mmoja anajaribu kuongea kila alichokisikia. Na ndio maana kwenye zile nyaraka unakuta kuna mahali sentensi zinafanana, jumbe zinafanana. Kuna mahali mwingine ameandika, mwingine hajaandika, kwa sababu sio wote walioandika walikumbuka kuandika vyote. Ndio maana tunavichukua vya kila sehemu katika zile Injili, tunaona kwamba yale ni maisha ya Kristo. Lakini wapo waliosikia, wapo waliosikia wakaja kuyaandika maisha ya Kristo. Wapo waliosikia, lakini wapo waliovuviwa. Paulo akasema hivi, mimi habari za Kristo sikuambiwa na mtu yeyote, ila nilivuviwa. Sawa sawa, alipewa kama ujumbe ulifunuliwa kwake juu ya maisha ya Kristo, na yeye akaandika kwenye nyaraka maisha ya Kristo. Mmoja ya mtu aliyeandika maisha ya Kristo pia, ukiachana na wale walioandika wale miongoni mwa mitume, Mwingine ambaye aliandika ambao hakuwepo katika miongoni mwa wale tenashara wale 12 alikuwa akiitwa Paulo, naye ameandika maisha ya Yesu. Naye ameandika maisha ya Yesu. Amejaribu kueleza mambo yanayomhusu Kristo. Sasa unapokuwa hapa duniani, maisha yako, kielelezo cha maisha yako ni Kristo. Haleluya. Kwa nini tunasema kielelezo cha maisha yetu ni Kristo? Kwa sababu ili uweze kujijua we ni mrefu, huwezi ukajiita tu we ni mrefu. Lazima awepo mtu ambaye akisimama hivi, we ukijiangalia unasema huyu ni mrefu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akasema mimi ni mfupi hapa. Hata wewe huwezi ukajiita mfupi ama mrefu. Ni lazima uwe na mtu wa kujieleleza naye, kielelezo, ambaye ukisimama hivi useme huyu kweli ni mrefu, mimi ni mfupi. Na ukiona mtu amejiongelea mwenyewe kwamba mimi ni mrefu, ujue kuna ndani ya ufahamu wake kuna mahali angetamani kufikia hajafikia katika urefu wake, ndio maana anasema mimi ni mfupi, kwa maana kuna kielelezo, kuna kitu fulani anakiangalia. Sasa katika maisha ya mwanadamu tunakamilishwa katika utimilifu wa Kristo, kwamba yeye ndio kielelezo. Ukitaka maisha ya utakatifu unamwangalia Kristo. Ukitaka maisha ya unyenyekevu unamwangalia Kristo. Ukitaka maisha ya utii unamwangalia Kristo. Kristo ndio kielelezo chetu. Utajuaje kama we ni mtii? Unamwangalia Kristo. Utajuaje kwamba we ni mnyenyekevu? Angalia maisha ya Kristo. Utajuaje kwamba we una upendo? Angalia maisha ya Kristo, jinsi alivyoishi hapa duniani. Alionyesha upendo wote, alionyesha ukarimu wote, alionyesha unyenyekevu wote. Yale ni maisha ya Kristo. Haleluya. Sasa tunapoongelea life of Christ ama maisha ya Kristo, chini tunaweka kichwa kidogo cha somo kinaitwa utii. Inamaanisha tunamwangalia Kristo katika utii. Yaani utii wetu kielelezo cha Kristo. Utii wetu kielelezo cha nani?
Cha Kristo.
Cha Kristo. Ukisema maisha ya Kristo upendo, inamaanisha unauangalia upendo kwa kuangalia kielelezo cha nani? Cha Kristo. Mtu anaweza akawa na upendo hapa. Amen. Haimaanishi watu hapa hawana upendo. Lakini jirani yako hata akiwa na upendo vipi, hawezi akawa kielelezo cha upendo unaotaka. Kielelezo cha upendo unaotaka kutoka kwa jirani yako hawezi ukawa ni kielelezo sahihi. Kielelezo sahihi cha upendo kiko kwa Kristo. Amen. Kiko kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee. Ni kielelezo cha upendo. Na ndio maana alimtoa mwanae ni asimame kama kielelezo cha upendo. Haleluya.
Amen.
Unaposikia utii, leo tunajifunza kwa habari ya utii, lakini katika maisha ya Kristo tutaangalia kielelezo cha Kristo. Utii kwenye kielelezo cha Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uende ukasome kitabu cha Wafilipi kwanza. Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11 nasema, basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu kama ile iliyo ndani ya wapi?
Kielelezo.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Kuwa kitu cha kushikamana nacho.
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza
Alijinyenyekeza
akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
akawa mtii. Na mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Asante. Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kuwa kielelezo cha unyenyekevu na utii. Biblia inasema ya kwamba alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya nini? Ya msalaba. Na mara alivyokuwa mtii akajinyenyekesha hadi mauti ya msalaba, ndipo aliadhimishwa. Kwa hiyo Yesu hakuadhimishwa kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hapana. Uadhimisho wa Yesu Kristo na kuinuliwa na kupewa kibali na kupewa jina haikupewa kiupendeleo, ilipewa kwa ajili ya utii wake. Nataka uelewe ya kwamba ni kanuni ya kwamba mtu anapokuwa mtii anainuliwa juu. Ni kanuni mtu anapokuwa mtii anakirimiwa jina. Sio kwamba tu ukirimiwe lile jina la Yesu, kwa sababu utii unatofautiana, lakini kuna mahali unapata kibali, unapata jina unapokuwa mtii. Unapokuwa mtii, tunaona kuna mambo mengi sana inabidi uachane nayo. Yesu aliacha mamlaka, aliacha enzi. Biblia inasema hivi, alijifanya kana kwamba hana utukufu. Maana yake ni unajua, kama angeudhihirisha utukufu wake ilibidi utii ukae pembeni, lakini aliachamana na vitu vyote, akajifanya kama vile hana utukufu, kana kwamba hana uungu ndani, akajinyenyekeza. Ule unyenyekevu ndio uliompeleka mpaka mauti. Kilichomfanya Yesu afe ni mauti. Afe mauti ni utii.
Amen.
Ule utii ukamfanya akajinyenyekeza mpaka akaikuta mauti. Ilikuwa hakuna namna, akanyenyekea mpaka akafika kwenye mauti. Haleluya.
Amen.
Yaani ananyenyekea namna hii, ananyenyekea namna hii. Huo unyenyekevu bado wanadamu hamna aliyepatikana hapa. Na ndio maana hapa mkisikia bomu pu, hatumuone mtu hapa. Hamna anayesema ndanyenyekeza, bomu likilipuka panta kufa. Hakuna. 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 Zamani kulikuwa kuna kioja fulani wanasema mtu sio alienda kanisani akanyanyua panga, akakaa mlangoni, akasema anayesema ameokoka apite pale, ambaye hajaokoka atoke nje. Si mlisikiaga hiyo story? Wezi wamekaa pale na mabunduki yao na mapanga. Anachukuliwa mmoja kwanza anachinjwa, chwa, hapo ambia hey, mwingine aliokoka panga fulani kule. Wale ambao hamjaokoka ondokeni. Wale ambao hamjaokoka fanya nini? Ondokeni. Wote mliokoka panga mstari hapa. Chwa, wa pili kichwa kinaning'inia kule kiwiliwili kule. Haya, watatu twende, chwa kichwa kule. Haya, wote ambao hamjaokoka ondokeni, ondokeni, ondokeni nyumbani kwenu. Wote mliokoka panga hapa mstari. Najua kwa nini unacheka. Kwa sababu hiyo siri unayo wewe. Kule tutakokukamatia napata picha ndani ya dakika moja. Nadhani atakayebakia ni yule aliyechinjwa. Yule wa mfano ndo atakayebakia. Yule wa mfano ndo atafanya nini? Atabaki. Chwa kule. Inahitaji unyenyekevu. Sawa? Inahitaji nini? Unyenyekevu. Kuiona mauti, kuielekea mauti.
Na wakati una uwezo wa kukimbia inahitaji nini? Unyenyekevu. Na ndio maana akasema Kristo alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya nini? Ya msalaba. Yesu hakuwa dhaifu. He wasn't weak. Usikadhani alikuwa weak kwamba walimweza kweli kweli, walimzunguka kweli kweli. Yesu hakuzungukwa na mtu. Ni yeye aliyeelekea mauti. Ni yeye aliyeelekea msalaba. Hakuna mahali kwamba kuna wanaume, kuna minjemba ilikuwa imekaa imemdhibiti mahali kabidi aende akafe, hamna namna. Si kweli. Si kweli. Kwa asili yake ya uungu, kwa asili yake ya utukufu, Yesu alikuwa na utukufu wa kuweza kuapia na kudisapia. Sawa sawa. Yaani alikuwa na uwezo wa kuonekana na hapo hapo pip asionekane. Alikuwa na utukufu wa namna hiyo, lakini hakuona kama hicho ni kitu cha kuambatana nacho. Alizidi kunyenyekeza kuielekea nini? Mauti. Na mauti ya nini? Ya msalaba. Ni utii.
Amen.
Utii juu ya nini? Utii juu ya mission ya Mungu, ya baba yake. Mission ya baba, kwamba nimekutuma ukawe sadaka kwa ajili ya ukombozi wa watu wangu. Haikuwa ya kawaida kama mwanadamu, ilimuogopesha. Ndio maana kuna kipindi alienda akasema, Baba, ikiwezekana, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yangu afanye nini? Yatimie. Kwa sababu alikuwa anaiona Goligota, anaona mateso, anaona dhihaka, analiona lile taji la miba, anaona vile atakavyochomwa mkuki. Haikuwa ni surprise kwake. Yeye ni Mungu, alikuwa anaona ya kesho. Lakini bado alipata kujinyenyekeza kuelekea nini? Msalaba. Ule ulikuwa ni utii ambao mpaka leo kile ndio kiwango cha mtu anayetaka kuwa umtii, ile ndio kielelezo cha mahali pa kufika.
Amen.
Alikuwa mtii. Kwa unapoona aliadhimishwa akapewa jina lipitalo majina yote, haimaanishi ya kwamba alipendelewa kwa kuwa alikuwa ni Yesu. Hakukuwa na upendeleo. Mungu hakumpendelea mwanaye kwamba huyu sasa namwadhimisha tu awe na jina linalopita majina yote kwa sababu ni Yesu. Jina lake alistahili. Jina lake alifanya nini?
Alistahili.
Alistahili. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo akasema hivi, Yohana alipoenda katika Ufunuo akaona vitabu vyenye mihuri, akasema ni nani awezaye kuifungua vitabu hivi na kuingoa hiyo mihuri? Akasema alilia kwa maana hakuwepo mtu. Yaani Yohana alifunuliwa, halafu akawa anaona pale mbinguni hakuna mtu anayeweza kuifungua ile kitabu na kuingoa ile mihuri. Halafu alipokuwa akilia akaambiwa usilie, usilie. Usidhani ya kwamba hayupo mtu wa kufungua kitabu hiki na kungoa hiyo mihuri. Yupo anayestahili, ni mwana kondoo. Anastahili, anastahili, sio amepewa, anastahili. Kwa maana kuna kustahili ni kwamba kuna kitu amekifanya, kuna kitu ametoil, anastahili. Anasema huyo Yesu anastahili, mwana kondoo aliyemnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila. Yeye ndo anayestahili kuifungua hicho kitabu na kuingoa ile mihuri, maana yeye ni Mungu, ni Mungu aliyeweza kusimama kama mwanadamu akamnunulia Mungu watu. He was God and he is God up to date. Lakini yeye aliweza kuachana na kile kiti cha enzi, akaenda duniani, akadharauliwa, akatemewa, akazidi kuja kuwa mnyenyekevu, kumnunulia watu Mungu, kumnunulia Mungu watu. Alipotununua kwa ile level ya juu ya unyenyekevu, aliadhimishwa jina lake. Na jina lake lilivyoadhimishwa ni kwa ajili ya unyenyekevu.
Amen.
Kwa nini alinyenyekea?
Amen.
Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutokufa. Sababu za kutokufa zilikuwa ni nyingi sana. Sababu za kuescape zilikuwa ni nyingi. Kati ya mtu aliyemchoma mkuki, aliyempiga mjeredi, aliyemvalisha taji la miba, hakuna hata mmoja aliyemshinda nguvu Yesu.
Kwa sababu alikuwa na uwezo, ghafla umeshika taji lako unampelekea, ukashangaa piup, kaondoka. Alafu kamwona anatokea kule pup, unamkimbilia pale na taji lako pup, kaondoka, kaenda pale. Kwa hiyo mpaka kujinyenyekeza, kukupa kichwa namna hii, kuigonga misumari kwenye kichwa chake, ilikuwa ni level ya juu ya unyenyekevu ambayo alistahili jina lake kuadhimishwa.
Amen.
Na ndio maana yeye peke yake anabaki kwa kielelezo. Kielelezo. Ukitaka kujua kwamba wewe una unyenyekevu, usimwangalie mjomba wako, usimwangalie dada yako, usimwangalie kaka yako, kipo kielelezo. Kipo kielelezo, kwa sababu huyo dada yako kwa mfano niliotolea hapa, kikikatwa kichwa hapa pia, haya wanaomkubali Yesu atakimbia tu. Dada yako utamkuta wapi? Nyumbani. Tena sio nyumbani hapa. Anasema usije akatoka kanisani wakaja nyumbani. Utamkuta mbali sana, anakimbia wiki nzima. Kwa bado hamna wa kuweza kusimama na kwa kielelezo isipokuwa Kristo mwenyewe ndio kielelezo. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya maisha ya Kristo, halafu tunaongelea utii. Maisha ya Kristo, halafu tunaongelea nini? Utii. Tunauongelea utii unaofanana na Kristo.
Amen.
Life of Christ.
Amen.
Utii referred kwa nani? Kwa maisha ya nani? Ya Kristo. Ule ndio utii. Unajua kuna watu wengine wakitembea hivi nadhania kama ni watii, bado sio kielelezo. Bado sio, anatembea hivi. Akisikia tu panga tia tia ananyanyuka. Sawa sawa. Kwa hiyo bado sio vielelezo wale. Hatuongelee hivyo vielelezo. Sawa sawa. Tunamwongelea Kristo aliyekuwa mtii. Tunaongelea utii. Haleluya. Uko sawa sawa? Okay. Tunapoongelea kwa habari ya utii, kanisa linakabiliana na hali ya kukosa utii mpaka sasa hivi. Lakini kabla haujaelewa madhara ya utii, kukosa utii, madhara yake, nataka tuangalie madhara ya kukosa utii. Kukosa utii, madhara yake, kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, tutasoma ile sura ya 15 mstari wa 22, halafu tutaenda kusoma sura ya 16 mstari wa kwanza. Sawa sawa. Tuangalie madhara ya kukosa utii.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22 nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ndio.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Asante. Anauliza, je, Bwana huzipenda sadaka? Manake Sauli, historia ya Sauli hiyo, aliambiwa aende Amaleki akaue kila mtu, kila kitu, akaue kabisa. Yeye alipofika kule anaisikia sauti ya Mungu ya kwamba ua, lakini yeye kwa sababu zake anakuwa sio mtii. Anaanza kusema huyo ng'ombe amenona, tumchukue. Mungu anamwambia nimekuambia ua. Nimekuambia ua. Yeye anasema hapana, huyo kondoo huyo kanona nona huyo tutaondoka naye. Mungu anamwambia nimekuambia ua. Ua. Yeye anasema hapana, hilo lijamaa hilo linenenene hilo litakuwa lilinzi hilo, tulichukue. Ya bwana wewe nimekuambia ua. Ua. Ako kabinti yako, ako mimi naomba tu niondoke nako. Inaonekana bwana hata mtoto wangu ataenda kuoa hako, kwa kweli kanafaa. Bwana ua. Kwa akajikuta amejichagulia vitu vyake vingi anavyovipenda. Kondoo wenye mbegu mbegu nzuri, anambia hawa mimi bwana hapana nichukue mbegu hapa. Hapa. Alienda anaenda na negotiate mpaka kwa Agagi. Mfalme akafika basi na huyu naye tusimue, tuondoke naye. Sasa alikuwa anaondoka naye anaenda kumfanya nini? Akaondoka naye. Akaondoka naye. Alafu Na vibinti binti akaondoka navyo, na vihensamu handsome akaondoka navyo. Ame mbegu nzuri hii. Tutaenda kwa hapa mabinti zetu waoane na wengine waoe, tupate majamaa yanayotembea hivi. Twende, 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 tuchukue, tuchukue, tuchukue. Kasahau kuitii sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anakuambia nini? Ua. Yeye anafanya nini? Anaipinga sauti ya Mungu, anafanya analolitaka. Sasa alipofika pale, yeye alidhani ya kwamba, unajua alichukua vingi tu, lakini na alivyojichukulia yeye akawachukulia na watoto wake, akamchukulia na Mungu. Akamchukulia na nani? Na Mungu. Beba na Mungu, na Mungu. Ili Mungu akifika ambia Mungu wetu tumekuletea ng'ombe hawa kwa ajili ya sadaka. Na mtoto wangu pia nimemchukulia binti huyu, na yani alitangulia kwa staili hiyo. Unapata picha eh? Na kusimulia unakuwa uko kama Amaleki hivi, si ndivyo? Unamuona Sauli alichokifanya eh? Anajichukulia anavyotaka eh? Mungu akamwambia, unadhani nashawishika na sadaka? Kwa sababu alivyoona kwamba Mungu anasisitiza sana masuala ya sadaka, akajua labda kipaumbele cha Mungu ni sadaka. Ni dhahiri sana ukifundishwa sana masuala ya sadaka, unaweza kudhania Mungu anapenda sadaka kuliko utakatifu. Ni dhahiri sana ukisisitiziwa masuala ya sadaka, kwa sababu sadaka ni mahali ambapo anahitaji kusisitizwa sana, kwa sababu ana udanganyifu sana. Ni rahisi kudhani ya kwamba Mungu anapenda sadaka kuliko kutii. Hasa hapa anatuambia kwamba sadaka sio kitu cha thamani mbele za Mungu kuliko kulitii neno lake, kuliko kulitii agizo lake. Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Halafu unapoenda kwenye ule mstari wa 16, umesoma tayari 15 eh? Umesoma tayari? Anasema hivi, utamliliaje Sauli ili hali mimi nimemkataa? Ndio nikapata jibu. Nikapata jibu, kumbe Mungu kwa nini akosa? Maana mimi nilikuwa najiuliza, Mungu akanipa majibu jana. Nikawa najiuliza, kwani kesi ya Sauli ilikuwa mbaya kiasi gani? Mbona kama dhambi na Daudi alitenda? Kwa nini huyu Sauli ametenda dhambi halafu anamwambia amemkataa? Halafu Daudi anazini, halafu bado Mungu anamsamehe, halafu sasa anapendezwa na moyo wa Daudi. Hivi ni nini hii? Mbona kama huko mbinguni mambo hayaeleweki? Kumbe yanaeleweka vizuri sana ukisoma taratibu na kupata ufunuo. Issue ilikuwa ni kwamba kesi ya kutokutii inaambatana na kukataliwa. Kesi ya kutokutii inaambatana na nini? Na kukataliwa. Usipotii kuna hali ya kukataliwa. Ukitii kuna hali ya kuadhimishwa. Then vice versa is very true. Unapokuwa mtii na mnyenyekevu, unainuliwa, unaadhimishwa. Unapopoteza utii, unakataliwa. Na ndio maana Mungu anamwambia Sauli, nimekukataa. Nataka uelewe jinsi kesi ya kukosa utii ilivyokuwa mbaya. Hivi aliyekuwa anataka kumwombea mwenzie ni nani? Samueli, si ndivyo? Alafu anayemkataza ni nani? Hivi lugha nyingine nini? Kwa mfano mimi ni Samueli, sawa? Mimi ni nani? Ni Samueli. Sijasema wewe ni Sauli. Nimesema yamkini mimi ni nani? Sasa Sauli atajijua yeye mwenyewe. Nimesema mimi ni nani? Na kuja utaka kukuwekea, Mungu anamwambia usimwekee, mimi nimefanya nini? Nimemkataa. Ndio ujue kesi ya kutokutii ni mbaya kiasi gani. Unakataliwa na watumishi wanakataliwa kukusemea. Kwa sababu Sauli aliyekuwa akimsemea ni Samueli. Anaambia Mungu, angalia mtumishi wako yule. Angalia, akasema sikia, anamlilia, ambia mtumishi wako, ambia sikiliza, usimlilie wala usimsemee, kwa maana mimi nimemkataa. Anasema beba pembe iliyojaa mafuta, nenda kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa nani? Yese, nimejipatia kule mfalme atakayetimiza mapenzi yangu yote. Kesi ya kutokutii inaambatana na hali ya kukataliwa. Kati ya kitu kibaya mbinguni ni kukataliwa. Halo?
Amen.
Kati ya kitu kibaya mbinguni ni kufanya nini?
Kukataliwa.
Kukataliwa. Neno kukataliwa halina utofauti na laana. Kulaaniwa. Kulaaniwa ni hali ya kukataliwa, kuwa kitu kisichofaa. Laana ni kitu kisichofaa mbele za Bwana. Ukisema wewe umelaaniwa, laana ni tofauti na dhambi. Laana ni tofauti na nini? Mtu mmoja unielewe. Kuna utofauti mkubwa sana unaposikia mtu kwamba huyu amelaaniwa na huyu ametenda dhambi. Aliyetenda dhambi bado ana nafasi ya kwenda kwenye kiti cha enzi. Aliyelaaniwa ni kwamba hafai. Kwa matibabu yake ya kiroho ni tofauti kati ya mtu aliyelaaniwa na mtu aliyetenda dhambi. Matibabu yake ya kiroho tofauti. Tofauti. Haleluya. Na ndio maana kanisa, kati ya kitu ambacho unatakiwa usisitizwe na kuhubiriwa kila siku ni utii, ili usikataliwe. Nimesema hivi, kati ya kitu ambacho kanisa linatakiwa lihubiriwe ni nini? Ni utii, ili usikataliwe. Haleluya.
Amen.
Hali ya kukataliwa ni hali mbaya sana. Na bahati mbaya utii umejificha kwenye vitu vingi sana. Leo nitaenda kuongea nayo kwa uchache. Unajua muda uliojiwekea wa maombi kuamka, aliyejiwekea ni nani? Ni wewe. Lakini unahitaji kuwa mtii na muda uliojiwekea, kwa sababu ule muda mradi umeweka kwa ajili ya ratiba ya Mungu, Mungu naye alihusika. Taratibu. Kama kuna ratiba uliitengeneza ya kwamba nitaamka kuomba, nitasoma neno mara 4 kwa siku, nitasoma sura 10 kwa siku, yale maagano uliyojiwekea, hata kama ulijiwekea wewe, inabidi uyatii kwa sababu Mungu anahusika. Usipoyatii umekosa utii mbele za Mungu aliyekuwa akikutazama wakati unajiwekea maagano. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Nitaamka kuomba, nitasoma neno. Leo nitasoma sura 5. Usiposoma usije ukasema kwani si mimi nilijiwekea na mimi mwenyewe ndio nimegaili, kwani si nimeweka mimi na kugaili ni mimi. Wakati unaweka, Roho wa Bwana alikuwepo. Yeye ndo aliyekushawishi. Hakuna anayefanya jambo la Mungu kwa akili yake. Jambo lolote la Mungu ni ushawishi wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo kama ulijiwekea ushawishi, ukawekewa ushawishi na Roho Mtakatifu ya kwamba utasoma neno sura 5, Roho wa Bwana naye alikuwa anahusika. Lazima uwe mtii. Utii unaanzia wapi? Kwa ratiba yako uliojiwekea mwenyewe na Mungu wako. Nimesemaje? Nataka kusoma neno, inabidi uwe mtii. Sawa sawa. Usije ukasema hii ratiba nimejiwekea mimi kwa nitaidharau. Usiache kuidharau, usiidharau ratiba uliojiwekea ya kutafuta uso wa Mungu. Mungu naye anahusika. Mungu naye anafanya nini? Anahusika. Utii mwingine, ratiba alizoziweka Mungu kwa jumuiya. Hapa hii ni jumuiya wana HVC. Tuna ratiba tumeziweka. Tuna ratiba tumeziweka. Lugha tu nyepesi ya kukukumbusha. Hivi hii ni nyumba ya Pastor Myamba? Hii ni nyumba ya nani? Wapendwa, mbona mnajibu kama mkumbuki? Hii ni nyumba ya nani? Sio nyumba ya Pastor Myamba. Ni nyumba ya nani? Kama ni nyumba ya Mungu, ratiba zinazowekwa ni za nani? Asante sana. Hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya Pastor Myamba. Haleluya. Kila ratiba inayoweka ni ratiba ya nani? Ya Mungu. Usipoitii umepoteza kutii ratiba ya nani? Ya Mungu, sio Pastor Myamba. Pastor Myamba nimewekwa ni kiongozi. Sawa sawa. Kama mimi ni kiongozi, Mungu aliniweka kama kiongozi, chini yangu akaweka uongozi mwingine. Sawa sawa. Ndio maana ukuta kuna viongozi wa kanisa, Kuna viongozi wa cell, kuna mashemasi, kuna watendakazi, kuna wazee wa kanisa, kuna ministers. Ni rahisi sana kusema hivi, sauti ya mtumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu, lakini mtumishi wa Mungu pale ni Pastor Myamba. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Shemasi ama kiongozi wa seli ni mtumishi wa Mungu. Sauti yake ni sauti ya Mungu. Haleluya. Usipoitii sauti yake, usije ukaenda mbele za Bwana kuomba ukaona uko peke yako ukashangaa. Umekataliwa kwa sababu hukumtii mtumishi wake yule wa chini kabisa. Haleluya. Wale ambao mmoja alikuwa anasema, sijui ni hapa sijui ni Sinza, kuna kichaa mmoja alikurupuka kanisani akawa anamwambia kiongozi wa seli, ukitaka nije seli nipigie simu niamshe. Kweli kweli, kuna nyakati nyingine tunamchokoza Mungu tu. Ukikimbizwa na wachawi unakaa kitandani una hema saa 7, unaamshwaga na nani? Vile mnakurupukaga na lidoto libaya. Mtu anakuja anataka kuchoma kisu, anakuamsha nani pale? Anakuamshaga nani? Anakuamshaga nani? Hamuotagi nyinyi ndoto, unaamka sema yani bora ni ndoto. Mungu wangu, hivi singekuwa ndoto. Anayekuamshaga ni nani? Leo hii ukamwambie kiongozi wako wa seli ukitaka uende seli mpaka uamshwe. Kweli ni haki. Nilimwambia usimwamshe. Yani usimwamshe. Wacha wachawi wa mtaani kwake wamwamshe usiku. Wacha wachawi wafanye nini? Kwa sababu wewe kama nadhani una usingizi sana, endelea kulala. Utaamshwa na wachawi. Wala wanaoamkaga unawezeka na unaaibishwa. Watoto wanakuja, baba kuna nini? Mbona kama unawika? Baba shida nini? Ni aibu tupu. Sasa si unajidai wewe, si unajidai wewe kuamka. Seli Jumamosi na mpaka saa 6, si ndio? Watoto unalala, watoto watawahi kuamka, unaota ndoto, unaonewa, unalia usiku, kumbe ndio unalia saa 3, watoto wanakusikia. Ndio shetani alivyo mbaya. Unakuta baba baba analia. Si umesema mpaka upigiwe simu? Alafu nakuta baba ulikuwa unalia nini leo? Kama umepigwa, ulikuwa unalia nini? Hapana, ni kwa siri. Hapana, tumekusikia. Hakuna, tumefanya nini? Sikia. Utii unaanzia kwa watu wa chini katika taasisi ya kiroho mpaka kwa mtu wa juu. Hamna mtu hapa katikati aliyejituma peke yake. Hamna hapa katikati mtu aliyejichagua peke yake. Wote tumechaguliwa na Mungu. Wote ni sauti ya Mungu. Haleluya. Usiseme hivi, huyu hapa mbona sio mkamilifu? Mungu hakutuita kwa ukamilifu wetu. Alituita kwa unyenyekevu wetu. Hata wewe utaitwa kwa unyenyekevu wako. Hautaitwa kwa ukamilifu wako. Kama Mungu akiangalia ukamilifu, hakuna hata mmoja wetu hapa anayestahili. Uongo kweli? Lakini tunaitwa kutokana na utayari, na ndio maana Mungu huwa anamuitaga mtu kutokana na utayari. Utayari ni hali ya unyenyekevu juu ya kukubaliana na sauti ya Mungu, ndio utayari. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wamekataliwa kwa sababu ya kukosa utii. Anakuja kanisani siku anayojisikia yeye, siku atakayojisikia kuja hakutani na Mungu. Wengine wanafurika, yeye hakutani na Mungu. Jibu umelipata leo, umekataliwa. Umekataliwa. Sikia nikwambie, tunamshukuru Mungu sana HVC. Tunahubiri neno. Sawa sawa. Tunahubiri neno kutoka Kwa Bwana. Hatuhubiri mtu anachotaka kusikia, tunahubiri mtu anachostahili kusikia siku hiyo. Haleluya. Kama tukihubiri mtu anachotaka kusikia ni mbaya sana. Kumbuka ukasoma kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia utakutana na jinsi ambavyo Yeremia alikuwa anapeleka ujumbe kwa wale watu. Wale watu wanatamani, wakina Sedekia wanatamani kusikia wanachotaka kusikia. Wanamuita Yeremia, kaa hapo, kunywa chai, kunywa chai Yeremia. Tuambie Yeremia, Mungu anasema nini? Yeremia anasema Mungu anasema hivi, huko anakunywa chai yao, mtaenda utumwa wa Babeli, kiti chako cha enzi utaondoka, utaenda kule, utakuwa mtumwa, wewe na watoto wako, wewe na nchi yako. Wanaanza kumpiga kwa sababu ameongea kile Mungu amesema. Maana yake nini? Yamkini kuna mambo walitarajia wao kusikia. Unapokuja kanisani, tamani kusikia Mungu anachotaka kusema na wewe. Usitamani kusikia unachotaka kusikia, kwa sababu yamkini unachotaka kusikia sio ajenda ya Mungu. Mungu anacho cha kukuambia, na ajabu anachokuambia kinapingana na unachotaka kukisikia. Ndio kilichomponza Yeremia. Yeremia akashikwa, akapigwa pingu, akatupwa huko, akafungiwa, akakaa gerezani. Yeremia kuongea tu kile Mungu anachokisema, alikaa gerezani. Baadaye akaitwa tena Sedekia, akafika akaambiwa, akaambia naomba. Yeremia akaomba akasema hivi, mimi naomba nikuambie ukweli, lakini naomba uniondoe nisikae kule gerezani, uniweke katika nyumba ya walinzi. Akasema ukisema Mungu anasema, akasema Mungu anasema hivi, utaenda Babeli. Yaani licha ya kwamba jamaa hataki kukaa kule, lakini alidhani ya kwamba atalainisha. Akasema utaenda wapi? Babeli. Usiposikia na kutii utaenda wapi? Babeli. Taifa hili lote, naam, mmepoteza utii, mtarudi wapi? Babeli. Jamaa akasema kwa kwani niliapa, sawa, sikuachi, kaa kwenye chumba cha walinzi. Yaani licha ya kwamba na kipindi hicho Yeremia akikaa pale, huduma ya Yeremia haikuwa nyepesi. Huku amepigwa pingu, afu Mungu anamwambia ongea yote, usiache hata neno moja. Kumbuka Mungu anakuambia ongea yote, usiache hata neno moja. Lakini hao unaotaka kuongea, watu naenda kuambia hawataki kusikia. Na wanakuadhibu kwa kuwa umeongea yote. Hiyo huduma haikuwa nyepesi. Haikuwa nyepesi. Sasa unajua kuna nyakati nasoma, afu mimi huwa nasoma mstari hadi mstari. Na sasa Mungu, hivi mawazo ya Sedekia ni nini? Unajua mawazo ya Sedekia yalikuwa hivi na wale wenzake. Kwa sababu walioachwa pale, ukisikia mabaki ya Israeli waliobakia ni wale watu ambao walikuwa maskini maskini wale. Unajua muda mwingine maskini, umaskini ukikolewa unakuwa hujui unachokifanya. Mungu aliwakumbuka. Akaambia hawa acha wabaki. Hawa acha wabaki. Kuna nyakati maskini anasema anapambana kula na kulala. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza ukashangaa kazi yoyote anaikubali. Sawa sawa, anaikubali. Sasa wale waliachana nao ndio wale mabaki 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 unaowasikia katika Biblia ukisoma na mabaki ya Israeli ndio wale, lakini wale wengine wote walienda. Sasa Sedekia nadhani, mimi nadhani, sawa, mimi nadhani alikuwa nadhani kwa kuwa yeye ni mfalme ana mamlaka yote, hivi ni kitu gani kitakachomtoa kumpeleka Babeli chini ya Nebukadreza? Ha, mimi na dola, mimi ndio naye miliki, hata kama Mungu anasema nitatokaje? Sishuki, nitakaa hapa. Nadhani maandiko hayajasema, lakini nadhani style ya kuwaondoa wale ilikuwa ni scientific ya kiroho. Ilikuwa ni nini? Yaani sayansi ya kiroho. Sayansi ya kiroho. Mungu alimwambia hivi, kamwambie, alimwambia Yeremia, kawaambia kina Sedekia wako hivi, pumzi yao ya uhai wa kuishi iko Babeli, mauti yao iko hapa. Kwa wakitaka kubaki wawe tayari kufa, wakitaka kuishi wawe tayari kwenda utumwani. Ni ambaye hajasikia, ni ambaye hajasinzia tu ndo ananielewa. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri hiyo? Wao salibisha walidhani hawataenda utumwani. Akasema Mungu simple tu. Hapa mnapotaka kubaki, ambapo hamtaki kwenda utumwani, ipo mauti. Kule utumwani upo uzima wenu.
Chagua either ubaki ufe ama uishi uwe mtumwa. Chagua. Vipi hilo swali? Inaweza ikawa gumu eh? Mimi napenda kuwa da, napenda kuwa da. Sababu bwana, wewe umelaaniwa, mnaenda Oman kwa utumwa. Chagua ufe Dar es Salaam ama uende Oman kwa mtumwa. Swali gumu eh? Piga maskini, nikifa nikikaa hapa kwisha habari yangu, kesho siamki. Nikiondoka, nikifika tu pale, yani tayari kwanza yani utumwa unavyoondoka hapa tu, huendi Oman tu kwa ndege. Yani ni tayari unaanza kubebeshwa na magogo ya kwenda kupikia, ndio unabeba, unafanya nini? Unaanza nao mdogo mdogo. Kauliza la utumwa. Wanadhani walifika kwenye Emirate wamekaa wanaenda utumwani? Hamna. Wanatangulia mdogo mdogo, uko okay. Jibu haraka. Unabaki ufe ama unaenda utumwani Babeli? I say, jibu haraka. Bas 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 bas. Naenda utumwani. Haya, anza kubeba hilo, beba na hilo, beba na hilo. Haya, beba, twende. Unaenda kutafuta uzima wako. Wapi? Babeli. Shughuli hiyo. Kwani aliacha kwenda? Walienda. Walifanya nini? Walienda. Sasa ukisoma kile kitabu cha Yeremia, nenda kisome kama unakipenda. Kuna wale manabii wanaokujaga kutaka sifa kwa watu. Yeremia anaposema hivi ya kwamba mtaenda utumwa, mtakapofika kule mtakaa miaka 70, hakuna atakayewatoa, wala sitaonekana kwenu, wala sitasema na ninyi, sitasema na nabii mnapokuwa huko, wala sitasema na yoyote. Issue ya kule ni moja tu, nyinyi kuwa watumwa, full stop, kwa miaka 70. Walikuwa wanajitokeza manabii wengine wanaotaka sifa, wale wa Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda. Baada hapo Mungu umewaambia wale nawapenda. Ni mimi ama ni wewe uliyesema? Ni mimi ama ni wewe? Kwa sababu pale kuna nyakati ambazo watu wao wanapitia changamoto, wanataka kusikia maneno fulani, si ndivyo? Wanataka kusikia maneno fulani. Najua hata wewe leo ulikuja, yamkini ulikuwa unatamani kusikia neno fulani, alafu unakutana na neno utii. Unaona kama leo umepotea ibada. Umenielewa? Unaona kama kuna mahali umefanya nini? Umepotea. Kumbe hata Yeremia ilikuwa inamgharimu kama inavyomgharimu leo Pastor Myamba. Anamhubiria mtu utii, na wakati mtu alikuja hapa alitamani aseme umepona, umepona. Utapona kwa kuwa mtii.
Amen.
Yaani agenda ni utii. Yaani Mungu anasema leo ni utii. Na anasema asiyetii anakataliwa, atakayetii ataadhimishwa. That's the story.
Amen.
Oh, nadhani wengi wangetamani kusikia baadhi ya vitu. Hata kipindi kile Mungu aliua sio ni Hanania yule, akampiga kisu akamwambia usiniletee ujinga, mimi sijatabiri amani. Akasema sijatabiri amani, nimesema kwenu haitasikikana sauti ya bibi harusi wala haitasikikana sauti ya bwana harusi. Lakini baada ya miaka 70 itasikikana tena sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Itasikikana sauti za watu wanaomshukuru Bwana. Ni miaka 70 ijayo, sio leo. Manabii wa uongo wanakuja wanasema hivi, Bwana amesema jioni kutakuwa na kicheko, kutakuwa na furaha. Naambia sijasema. Mungu anasema sijasema. Sikia, ni bora utamani sana kulisikia neno. Tamani kusikia wazo la Mungu. Usitamani unavyovitaka, tamani kwanza la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ili mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa kama vile wapi? Mbinguni. Tamani kusikia Mungu anasema nini.
Amina.
Tamani kusikia sauti ya Mungu ya leo, chakula cha leo, ujumbe wa leo. Leo ukiondoka hapa, usiondoke na jambo lolote isipokuwa sisitizo la wewe kuwa mtii. Na elewa kwamba ukiwa mtii utaadhimishwa kama Yesu alivyoadhimishwa.
Amen.
Yesu hakuadhimishwa kwa upendeleo, ni utii wake ndio uliomwadhimisha.
Amen.
Lakini uelewe ya kwamba, elewa kwamba pia Sauli alikataliwa kwa kukosa nini? Utii. Ukilielewa hilo utaondoka na neno la wakati ulioamriwa, neno lililopaswa kulisikia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu angalia, watu wengi wanaweza wakawa wanaumwa kwa sababu hawana utii. Watu wengi wameingia kwenye umaskini kwa sababu hawana utii. Kipindi mchungaji akwambia njoo kanisani, njoo kanisani, wewe ndio biashara yako ndio imestawi, unasema hapana, wewe siwezi kuiacha. Ikifa unakumbushwa uliambiwa uje kanisani. Uliambiwa uje nini? Kanisani.
Kanisani.
Lakini tunapokutana hapa na kuanza kuombeana, uhitaji, mchungaji, naomba niombee, biashara yangu haiendi. Inabidi turudi tuulize historia yako ya utii ikoje. Kabla hujaja kulalamika ndoa yako haifanyi vizuri, tuulize kwanza historia yako ya utii ikoje. Ukija kwamba mimi mchungaji, unajua historia yako ya utii ikoje? Misimamo yako ya utii ikoje? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana unakuta leo wapendwa, ratiba za Mungu watu wanazikanyaga kwa kukosa nini?
Utii.
Wakidhani ya kwamba kanisani mtu anaweza akaamua aende ama asiende.
Asiye
Hakunaga maamuzi ya kibinafsi ya kwenda ama kutokwenda. Agizo la Mungu ni watu kwenda wapi? Kanisani.
kanisani.
Usipoenda umepoteza nini? Utii. Kila jambo lina hukumu yake. Iwe either ni thawabu ama hukumu. Unaweza ukapata thawabu ama ukahukumiwa. Haleluya.
Amen.
Je, wewe ni mtii? Naamua eti leo si niende kanisani. Ah, mi leo siendi, nitaenda wiki ijayo. Hakunaga hiyo ratiba kwa Mungu. Kwa Mungu ni kila ratiba ni lazima uitii kwa 100%. Hufanyi unachokipenda, unafanya ulichoagizwa.
Amen.
Mwambie jirani yako, hufanyi unachokipenda,
Ufanye unachokipenda.
unafanya ulichoagizwa.
Unafanya ulichoagizwa.
Mwambie huji kanisani kwa kuwa umependa,
Huji kanisani kwa kuwa umependa.
unakuja kanisani kwa kuwa umeagizwa.
Unakuja kanisani kwa kuwa umeagizwa.
Ni ratiba. Angalia maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu sawa, yanamhitaji Mungu kwa 100%. Ukikataliwa, dunia hii ni mbaya sana kuishi. Dunia hii ukikubaliwa na Bwana utashangaa kwa nini watu wanaona ni mbaya. Ukikataliwa utawashangaa wanaosema nzuri. Lakini nakuhakikishia, kati ya kitu tunachotakiwa kupambana nacho kwenye hii dunia, usikataliwe na Bwana.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Usikataliwe na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Kaini alichungulia alivyoona amekataliwa, akasema Mungu, nenda kufa, niwekee alama, wataniua. Hivi unajua nini kilichotokea kwa Kaini? Ukikataliwa, kwa nini alisema wataniua? Ukikataliwa, kila mtu akikuona anatamani kukufanyia ubaya. Unajua hata mwizi ana huruma, eh? Sawa sawa. Mwizi naye ana nini? Kuna wengine hamuibiwi ni kwa sababu mmekubaliwa na Bwana. Kwa mwizi akikuangalia na kuonea huruma. Kuna mwingine unaibiwa kwa sababu hujaonewa nini? Huruma na mwizi. Yaani akikuangalia yule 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 leo namuibia. Twende twende tumuibie huyo. Unakuta kuna bodaboda huyo. Tumuibie nani? Wa pili huyo, tuanze na huyo wa nyuma huyo. Wanabeba kipochi chako kwata, unabaki Ukiangalia ni Jumaa ngapi? Jumanne wenzako wako kwenye ibada, wewe bado unaenda kuuza mchicha. Bwana shetani anakuacha umalize mchicha, anapita na kikoba cha. Alafu ukija kanisani anaambia, hivi baba, hivi nakosea wapi? Kuna vitu vingine angalia, ni mtii. Ratiba imeshatangazwa, Jumanne ni siku ya ibada kubwa hapa. Ni ibada kubwa kabisa. Siku ya Jumapili ni ibada kubwa kabisa. Lakini tuna ibada za katikati hapo. Kuna ibada ya siku ya Alhamisi ya kusifu na kumwabudu Mungu. Wanabendi wakishamaliza mazoezi yao wote tunaungana tunamsifu na kumwabudu Mungu. Ni ratiba. Jumamosi ni ratiba ya cell groups, tunaenda kusema, tunajikumbusha neno, tunajifunza. We zote hizo unaona walioweka ni wajinga, hakuna aliyeweka. Ukiona ratiba ni ya kijinga ujue unamwambia Mungu, sio sisi. Unaanza kumkimbia tu kiongozi wako wa seli, leo naumwa, kumbe haumwi. Baada ya wiki mbili ukianza kuumwa anaambia baba naomba niombee. Uliingia wapi ugonjwa? Ulipodanganya kwa kiongozi wako wa seli. Kila utakachodanganya kwa kiongozi wako wa seli kinakupata. Ukisema yani leo nimechoka, uchovu nga. Leo ninaumwa magonjwa nga. Yani huelewi.
Unamwambia Mungu unaumwa wakati yeye aliyekuumba anajua amekupa afya. Anambia unaumwa leo, unajua sijaja seli, nimeamka natetemeka. Sawa, unatetemeka. Dakika 5 tu unaanza. Kama ulishawahi kumdanganya kiongozi wako wa seli, muombe msamaha kabisa. Na umuombe Mungu radhi. Na uombe toba. Kama ulishawahi kusema yani hapa leo Jumamosi hapa acha niingie, we nitachelewa sio kufanya nini. Naendelea tu. Endelea tu. Wale walio bize kinyume na ratiba ya Mungu. Wale walio bize kinyume na ratiba ya nani? Nasema tena, wale walio kinyume na ratiba. Ukiona mambo yanaenda, ujue shetani anatumia kanuni ya wachoma nyama. Unajua kanuni ya mchoma nyama? Mchoma nyama, nyama ya kuchoma jioni anaweka viungo asubuhi. Kwa hiyo ukiona unakanyaga ratiba za Mungu na mambo yanaendelea, shetani anatumia kanuni ya mchoma nyama. Unawekewa viungo. Na mchoma nyama ukimuuliza kwa nini anakalisha nyama kwenye viungo? Ili viungo vifanye nini? Yaani ukiona unakanyaga ratiba ya Mungu na maisha yako yanaenda, usijifananishe na mbali sana na mishikaki ambayo inasubiria viungo vifanye nini? Vingi. Tunasema hii kutokana na neno, tunasema hii kutokana na experience. Usije ukapoteza shauku yako kwa Mungu. Na kama unaona shauku yako kwa Mungu inapotea, ni bora uripoti upate msaada wa kiroho, kuepuka kuwa kutembelea kanuni ya mchoma nyama. Mwambie rafiki, ukiona mambo magumu, omba msaada wa kiroho.
Rafiki, ukiona mambo magumu, omba msaada wa kiroho.
Kimbia kanuni ya wachoma nyama.
Kimbia kanuni ya wachoma nyama.
Muulize mwenzako, hivi kwani kanuni ya mchoma nyama ni nini? Muulize. Mwambie ni nini, mwambie akuelekeze. Mwelekeze kidogo. Mweleze ukiona hauji kanisani nini na unajisikia safi, ujue ni nini? Ehe, ni nini? Anza wewe ni mshikaki alafu endelea. Wewe anza. Ukiona uko busy na kazi zako na unakanyaga ratiba ya Mungu, anza kusema wewe ni mshikaki alafu endelea. Ambao umeelewa? Umeelewa? Na mara nyingi sana wale wenye wagumu wa kuelewa, wagumu wa kuelewa, yaani unafundisha halafu yani kipindi unaongea yeye mwenyewe anasema tu mchungaji wewe maliza. Mimi ratiba yangu iko pale pale. Hata wachoma nyama wanajua kuna nyama ngumu. Kuna nyama yenyewe haichomwi mapema, inaachwa muda mrefu zaidi ilainike. Wale ambao mnanisikia, angalia, unajua nyakati hizi ambazo tunaongea zote zimetokea. Samueli aliambiwa hivi, taifa la Israeli hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana yake nini? Ninachokuongelesha hapa ukikikataa humkatalii Pastor Myamba, unamkatalia nani? Very simple. Mahesabu yake ni mepesi sana. Mimi sijawahi kuwa na la kwangu binafsi ambalo nakufikishia wewe. Kila ninachokufikishia wewe either ni tahadhari ama ni maonyo ama ni mashauri yametoka kwa Bwana. Na ndio maana Timotheo aliambiwa na Paulo ya kwamba katika kulilea kanisa, kemea, onya. Sawa sawa? Unapoona unakemewa, unapoona unaonywa, unapoona unashauriwa, usimwangalie Timotheo, muangalie Bwana.
Usimwangalie Pastor Myamba, muangalie nani? Bwana. Ukiona kazi yako inalamba hadi muda wa Mungu, hadi Jumapili, hiyo kazi itakupotea. Itakupotea. Tafuta muda. Na ndio maana hata kazi za serikali Jumapili ni off, au si ndivyo? Kuna kazi za serikali ambazo Jumapili wanaenda? Hapana. Ni haki ya mfanyakazi Jumapili wa haendi. Kama ameenda basi ni mara chache ambazo wana ratiba, labda ni ofisi, lakini sio kanuni. Sasa wewe huku umejibambikiza kwenye ka stationery fulani unauza hapo, unaambiwa uza peni mpaka Jumapili. Uko kwenye kazi fulani labda unafanya, unakaa hapo unaambiwa mpaka Jumapili, na wewe unakubali tu. Usiendekeze njaa. Usiendekeze nini? Njaa. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Jihadharini na mikataba unayoifanya unapoanza kazi. Usiende kufanya mkataba ukiwa una njaa. Nimesemaje? Ukiwa na njaa usisaini mkataba. Ukiwa unadaiwa kodi usiende kusaini mkataba. Ukiwa unadaiwa school fees ile ada usiende kusaini nini? Mara nyingi ukiwa na changamoto akili huwa inakosa tafsiri ya mambo mengine. Just imagine una kodi unadaiwa shilingi 100,000, alafu mtu anataka kulipa 120,000. Na anakuambia anakulipa ile, anambia sasa saini hapo mkataba. Kipindi hicho kila kitu yani ile wewe huoni mkataba, wewe unaona kodi ishafanya nini? Anakuambia haya sasa sikia utakuwa unakuja hadi Jumapili. Ah, sawa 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 tu, sawa tu, sawa tu. Mimi nasema utakuja sawa sawa sawa. Yaani hata mtu usikia akamaliza, wewe ni sawa tu. Usifanye mkataba ukiwa na njaa. Sawa sawa. Fanya mkataba ukiwa na akili zako timamu, kwa sababu kuna nyakati fulani za kusaini mikataba. Wanaosaini mikataba na sisi huwa pia wanasubiria na sisi tuongee tunayoyataka, lakini njaa unajidhibiti, hata uongei. Wanasema wewe ongea wewe tu, chochote chochote ukiongea sawa tu, ni njaa. Hizo ni nini? Ni njaa. Hatuishi kwa mkate tu. Lipo neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana linaloweza kukupa kazi nzuri kuliko hiyo ambayo umebanwa. Haleluya. Unapoenda kusaini mkataba lazima useme nitamtii Kristo, na ratiba yake ni sauti yake. Unamwambia sikia, usitembee kwenye ratiba zote, lakini nipe siku hizi 2 kwa wiki. Siku ngapi? 2. Kama umebanwa siku ngapi? 2. Jumapili naomba usiiguse. Mwambie bosi wako, Jumapili naomba usifanye nini? Unachagua na ibada nyingine njema kubwa, unaambia na hii naomba usifanye nini? Usiguse. Lakini kama ikiwezekana nipe na hii na hii na hii. Yaani lazima ujitanue. Yeye ndo aseme haiwezekani. Yeye sana kuuliza unaenda lini? Asini Jumapili tu. Unakuja kanisani Jumapili tu. Yaani unaanza kazi na sifa juu. Ukifukuzwa unakuja kutulilia ofisini. Mwambie hivi, mimi nina ibada ngapi? Zote orodhesha. Alafu sema hivi, wewe unadhani kwenye kazi yako utanipa nini? Anakuuliza unaenda saa ngapi? Anza basi utazihudhuria zote, utaishia saa 9. Inawezekana. Wewe unafika unajipiga loki, piga loki, piga loki. Nafikiria kufungua mpaka Jumapili mpaka saa 12. Sawa tu, sawa tu. Wateja siku hizi inabidi kwa daka kila kona. Yaani umekaa kaa sifa sifa na akili umeziweka pembeni. Muda mwingine utashindwa hata kumhubiria huyo anayekupa kazi. Si ajabu na yeye hana msimamo wa kimungu. Unaweza kumwambia no, inabidi ibada kwanza. Siku ya Jumapili ni siku ya Bwana, ni sabato kwa Mungu wetu, ni siku ya Bwana, siku ya Jumapili. Kwa hiyo hatutaingia kazini wala hatutafanya kazi, lakini pia siku ya Jumanne tutakuwa tuna ibada. Kwa hiyo ninaomba hiyo pia nitakuja kazini, lakini naomba ifika saa 9 niwahi kuondoka. Niwahi kuondoka. Lakini kikupendeza siku ya Alhamisi pia kuna praise and worship kama utanipa. Lakini Jumamosi kwa kweli naomba tuingie kazini saa 3, kwa sababu saa 1 hadi saa ngapi? Saa 12 hadi saa 1 nina ibada ya seli. Mambo haya yanajulikana.
Yanajulikana, lakini watu wanakubambikiza kwa sababu hawajui msimamo wako wa kiroho. Tangaza msimamo wako wa kiroho, uwe mtii mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja anaelewa? Utakapokuwa mtii, Bwana ataliadhimisha jina lako. Hapo kazini kwako ukipewa jina, umefanikiwa. Kazini kwako usitafute mshahara, tafuta nini? Mungu akitaka kumbariki mtu anaanza kumpa nini? Asante. Yesu alivyoadhimishwa alipewa nini? Na wewe ukiadhimishwa utapewa nini?
Jina.
Ukimtii Mungu kazini kwako utapewa jina, mtaani kwako utapewa jina.
Jina.
Ukikosa jina ni shida. Kuku akiibiwa yamkini ni yule ameiba, ni kukosa jina. Ukiona singiziwa wewe ndio umeiba, ni kukosa nini? Hivi mnadhani haya maneno hapa mtaani ameyaweka nani? Atakuwa mtu fulani. Umekosa nini? Jina. Kama una jina ukisema amesema mtu fulani, wote Hapana, yule hajasema, yule hajasema. Ndio tunarudi kwenye maandiko. Kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Maana yake nini? Unajua, atakayeenda kusema huyu ni mwovu, watu wote watasema hapana, wewe ndio mwovu. Ndio maana kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Kuna mtu mmoja tumeelewana?
Amen.
Tumeelewana vizuri.
Amen.
Inatakiwa mtii. Ukishakuwa mtii unakuwa mshindi. Tii ratiba. Leo pastor atakuja leo? Amna, leo haji kwa na mimi siendi. Unakuja kwa ajili ya mchungaji. Mimi sina kanisa, mwenye kanisa ni Mungu. Agano la kuja hapa ni la kwako na Mungu, sio la kwako na mpaka mchungaji awepo. Yoyote atakaye kuwepo atakuhudumia. Na mimi muda mwingine napishanaga na watu makusudi. Wiki kadhaa hapo nilipishana na huyu bwana, huyu anaitwa Mihayo. Mimi nakuja, ameshanipita namna anaelekea wapi kule. Alivyoona nakuja akaenda kugeuza. Ukamwona yuko hapo. Mimi nikamwangalia. Nikasema huyu bwana alikuwa na safari zake, lakini Mungu mbariki kwa kuwa pia amefanya nini? Ametii, amegeuka. Ila nikasema huyu tusingeonana, kwisha habari yake. Sawa sawa. Maana yake nini? Tafuta kuwa mtii. Nimesemaje? Nimesemaje? Ukiwa mtii Mungu ataendelea kuongea na wewe sana.
Amen.
Kwa nini Mungu watu wengine haongei nao? Akiongea nawe dakika moja sio mtii. Okay. Naomba nikuulize. Nikikwambia simama, ukasimama. Kaa. Nyanyuka. Njoo. Ehe, rudi. Kwa nini naendelea kuongea naye? Kwa sababu anatii. Haya, kaa. Ona sasa nikimwambia nyanyuka siponyanyuka. Simama. Simama. Naachana naye. Umeelewa? Kwa nini muda ule nimeongea naye muda mrefu? Sababu nikimwambia simama, njoo, lakini nikimwambia simama, amekaa. Simama. Basi kaa. Basi kaa inamaanisha sijakwambia ukae. Nimekuambia ukae kwa sababu hauna utii wa kusimama. Watu wengi wanapoteza sauti ya Mungu kwa sababu hawana utii. Sawa sawa. Ukiwa mtii, ukiambiwa nyanyuka ukanyanyuka, kaa ukakaa, tembea ukatembea, Mungu anaendelea kusema na wewe. Sasa kuna mtu mwingine anakuja ofisini, baba, hivi mimi naisikiaje sauti ya Mungu? Baba nisaidie. Sikiliza, sauti ya Mungu inasikika kwako, lakini je, unaitii? Hata Mungu aliposema na wewe kwamba uende kanisani, ulienda?
Hata Mungu alipokuambia ufunge ulifunga? Haukufunga. Unataka aongee na wewe vipi? Watu wengi wanatamani Mungu aseme nao kama mimi ni Bwana Mungu wako, ndio aseme Mungu anasema na wewe. Wewe hujaisikia sauti ya Mungu? Wangapi hawajaisikia sauti ya Mungu? Haujaisikia sauti ya Mungu? Ningekushangaa. Hata mimi nayeongea hapa, hii ni sauti ya nani? Inaongea na maisha yako. Sasa wewe unataka kusikia sauti ipi? Mi Mungu bana, Mungu hajaisemaga na mimi. Yaani natamani siku nisikie sauti yake. Na angaliaga ambia sasa endelea kufunga. Kafunge. Jinga kabisa, funga. Wewe usikii sauti ya mchungaji? Unataka kufunga usikie sauti ya Mungu? Funga. Hutaki kula wewe, funga. Sauti ya Mungu inasikika kwa kiongozi wako wa seli siku ya Jumamosi. Ile ni sauti ya Mungu. Unataka sauti gani? Kama sauti ya Mungu inayokuambia njoo Jumanne unaidharau, unataka akwambie nini? Mwambie jirani, kama sauti ya Mungu inayokuambia njoo Jumanne hauji, unataka sauti gani? Asante. Kikubwa unachotakiwa kujifunza leo, Samueli alikatazwa asimlilie Sauli kwa sababu amekataliwa. Nini cha kujifunza? Hata wewe Mungu anaweza akamzuia mtumishi asikuhudumie kwa sababu umekataliwa. Endelea kuwa mtii. Amen. Mtii kwa ratiba zako, mtii kwa neno unalolisoma katika Biblia, mtii kwa maisha yako ya ujumla pamoja na sauti ya watumishi wa Mungu. Amen. Mungu abariki sana. Simama.